Jamangu Lizo, yaani mimi hapa siku wakati unanielekeza nilikuwa siamini kama kuna uchawi, lakini kwa alionikuta nilala ndani vizuri na mlango nimefunga, lakini cha kushangaza asubuhi nimejikuta niko nje.
Ah, Adamu, acha mambo ya kuchekesha wewe. Yaani ni wewe ndio mwenyewe wa kwanza kukosa kuamini uchawi. Leo hii unaniambia hivyo kwamba inamaanisha maana wamekubeba wachawi kukutoa ndani, wamekuweka nje. Hilo alipo, umeelewa? Na pale mara ya kwanza ulivyokuwa nakataa, nikajua wewe umetoka ngende, una vitu vyako ambavyo ulivyokuja nazo hapa ambavyo kukusaidia. Lakini leo wewe ndio unaniambia mimi kuna uchawi, wamekulaza nje. Ah, achana habari yako hiyo. Sio hivyo. Hakuna uchawi bwana, kama ulivyosema mwenyewe.
Lizo, Lizo rafiki yangu, yaani mimi nakuelekeza hivi nikajua labda utanielekeza kitu gani, wote wananiambia tu sijui nakutega sijui nafanyeje, hamna kitu kilichonikuta. Lizo, kwa nini nikutanie?
Adamu, usitaki kwa mimi kunione kama mtoto mdogo, sawa? Eh? Kwanza sijakuja kwa swala hilo. Ile ishu yetu inabidi kesho tukaifanye. Na wewe ndio mtu wa kwanza kukataa hapa, uchawi hakuna. Leo imetoka wapi? Oya, Adamu, usinichukulie kama mimi mtoto mdogo ambaye usielewa. Wewe unanizunguka. Unanizunguka. Inawezekana wewe pia kwenye mkumbo wa uchawi, wewe pia upo.
Kwa alionikuta kulala ndani na kujikuta nje, nimeamini 100% kwamba kwenye kijiji kuna uchawi. Ninaamini.
Inamaanisha ukweli.